Mtazamaji wa Tausi Production, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunavifanya katika studio zetu hizi za Tausi ambazo ziko hapa maeneo ya Kisima Majongoo, na kubwa zaidi ni kwamba tunakuomba uweze kutufuatilia kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sisi hapa tutakuwa tukibadilishana mawazo ama tukiyazungumza, lakini na wewe ambaye unatutazama, wewe ni mtu wa thamani na muhimu sana kwetu. Tunahitaji ushauri wako, tunahitaji maoni yako ili uweze kutuambia, lakini pia kwa maendeleo ya kipindi chetu. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu hiki cha Nyakati tutazungumza hapa mambo yanayoelekea yanahusiana na sikukuu zetu hizi za tunaweza kusema za kidini, za kimila, lakini leo tupo katika sikukuu ya Eid al-Hajj na tumemtembelea hapa bibi yetu, mama yetu, pongo wetu Bi Mariam Hamdani nyumbani kwake kabisa kuja kufahamu, kupata chochote kuhusiana na hilo ambalo tumekwambia kuelekea katika sikukuu. Vipi sikukuu zetu tunazisherehekea vipi, zinatakiwa zisherehekewe, lakini kupata walau muhtasari, zamani ilikuwa zinasherehekewa vipi, kuelekea sikukuu wazee walikuwa wanafanyaje, wanawaandaa vipi, wanaandaa vipi vyakula, wanaziandaa vipi nyumba. Bila shaka tutapata mambo mengi. Mimi jina langu ni Bakari Mshauri, nikualike kwa mara nyingine tena kwa heshima na taadhima, tushirikiane kwa pamoja. Bi Mariam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za siku,
Alhamdulillah, nzuri.
mambo kwa ujumla?
Kwa ujumla tunasema hauchi hauchi unakucha.
Nakucha. Mimi pamoja na kwamba tupo katika ulimwengu huu, lakini bado sisi tuna tamaduni zile za baada ya salamu hizo, ni kwambie shikamoo au ni chechei.
Marhaba. Chechei. Unajua zamani chechei walikuwa wanamkia watoto tu. Mtu mzima ukiamkia utachekwa.
Ala.
Lakini siku hizi imeanza wamekuja wari, wameendelea wakubwa kidogo mpaka watu wazima. Chechei imekuwa imebadilika, imekuwa ya kawaida.
Imekuwa ya kawaida. Sasa hii nimepata somo leo hilo, kwa sababu zamani walikuwa wanamkia watoto. Sisi watu wa ng'ambo huku tulikuwa tunaona sheshei wanaamkia watu wa mjini. Naona kama chechei ni salamu ya mjini,
Zamani watoto wadogo tu. Tena chechei wadogo, maanake mtoto akishakuwa kama na miaka 12 au 14 ilikuwa hawezi kuamkia.
ala ya kitoto
Maanake chechei ilikuwa inaonekana kama Alafu shikamoo ilikuwa wanaamkiwa watu wazima.
ndio.
Umenifahamu? Lakini sana sana walikuwa na ile tabia msala khairi, subal khairi. Hiyo tena ndio ilikuwa tena ndio ustaarabu wa zamani huo.
Na ile msalkheri na msalkheri ilikuwa ni salamu ya watu wote pia au maki?
Ya watu wote, kwa sababu Kiswahili kimechanganyika. Kimechanganyika na lugha ya Kiarabu, ya Kibantu. Sasa kwa hivyo huwezi kuiondoa.
Na huyo ndo
Ni maneno yametokana na Kiarabu kule.
na Kiarabu.
Sabah al-khair, lakini sisi tunasema sabah al-khairi.
Salkheri. Na hii mimi nilikuwa naona kama wanasalimia watu wazima, lakini pengine mke na mume, ilikuwa naona kama inaongeza ile mahaba. Nilikuwa namsikia mimi bibi babu sibaheri bwana, nilikuwa naisikia sije lakini nilipopita pita chuoni tena nikafahamu kidogo kwamba sabah alkhairi ni habari ya asubuhi au kheri ya asubuhi, masaa alkhairi maana yake msalkhairi mtu mwingine ya nini, kumbe ni masaa alkhairi
Sabah al-khairi, mambo sasa hivi yamebadilika. Ya jioni.
Haya, Bi Mariam, nawe msalimie kwanza mtazamaji wetu, kwa sababu tumeanza kwa kusalimia na mimi na wewe.
Nimefurahi leo kuwa nanyi na tunakushukuruni kwa sababu ya kukaa mkatusikiliza tena, tutafurahi sana kwa sababu ndo tunaanza na tunaamini kwamba kutokana na ushauri wenu, maoni yenu, mawazo yenu, tutaweza kufanya vipindi ambavyo vitawaridhisha. Sisi tunajitahidi sasa hivi kwa kubuni wenyewe, kufikiria kwamba labda tukifanya hichi mtafurahi.
Mi kwanza nataka nianze kumpongeza hasa ambaye mzee wetu ambaye ametupa jina hili la kipindi chetu Nyakati, kwa sababu kila nikitafsiri unaona kwamba imesadifu.
Naam, Nyakati.
Imesadifu nyakati, imesadifu kabisa. Kwa hiyo tumpongeze naye kwa mchango wake katika hili. Sasa leo Bi Mariam, kilichotule
Lakini ungalimtaja basi jina au haina haja.
ipo haja kwa sababu wakati mwingine mtu umsifu kwa kile ambacho amekifanya, na ukimtaja jina naye unamuongezea thamani, unamuongezea baraka.
Nani mtu ni hodari, anajua, lakini tu ndo ile sasa hivi amefika wakati unapumzika mtu.
Ni hodari. Jina lake huyu ambaye ametuambia hili, ametupendekeza jina hili ni Bwana Chande Omar.
Lakini anatusaidia sana. Naam.
Na huyu Bwana Chande mimi naweza kusema kwamba sina cha kumlipa kwa sababu ni mwalimu wangu, amenifundisha kwenye mambo ya habari, ukiachia ile semina, lakini wakati mimi na ongeza ongeza elimu chuoni pale, chuo chetu cha habari, yeye ndio alikuwa mkuu wetu wa chuo. Lakini pia wakati mwingine anakuja kutusomesha, lakini pia nikapata nafasi pia ya kusoma kidogo kupata ABC kuhusiana na filamu, alikuwa anatusomesha yeye, kama unavyofahamu kwamba bingwa kwenye kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, naye umri mrefu wenye kheri, na yeye mwalimu wetu aendelee kutuongoza na kutusaidia katika mambo bado tunamhitaji sana.
Yeye ni bingwa, alisomea sana filamu. Amina, amina. Aliwahi kuongoza vyombo vya habari kama television. Na hata kuna filamu aliandaa ilipata tunzo, nimesahau jina lake, lakini ni hodari kusema kweli.
Hodari, ni hodari.
Alafu hana uchoyo.
Kabisa.
Maanake tulivyosema tu tunataka kuanzisha, yeye akasema nakuungeni mkono 100%. Mashallah.
Bi Mariam, leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na sikukuu.
Naam.
Sikukuu zetu hizi tunaweza tukasema za kidini, tunaweza tukasema, lakini ndio imekuwa ndo za kitamaduni kusema ukweli, ingawa zinatokana na kidini, sikukuu ya Idil Haji na sikukuu ya Idil Fitri, lakini kwa ujumla wake mambo yake ya sikukuu yanafanana bila shaka. Nataka kufahamu kwanza, hebu tueleze muhtasari kwamba sikukuu zamani, wewe umeishi umri alhamdulillah rabbil alamin, utupe kidogo tofauti kati ya sikukuu za zamani na sikukuu za sasa, lakini tukianzia na kwamba pengine kuelekea sikukuu matayarisho yalikuwa vipi katika kuelekea kuifikia sikukuu?
Zamani sikukuu ya mfano ya mwezi wa Ramadhani, ile baada ya Ramadhani ilikuwa tofauti. Na ya sasa kidogo kulikuwa na tofauti, kwa sababu Ramadhani mwezi mzima watu wakiamsha daku na vigoma na nini, alafu siku ya sikukuu asubuhi na mapema utasikia mabeni, magoma yale yanaendelea, na kabla hapo usiku wa kuamkia ile sikukuu kunapigwa mizinga. Lakini na vile vile sikukuu hii ya watu kwenda kuhiji pia ina thamani yake, kwa sababu watu wengi wanachinja mbuzi, wenye uwezo wanachinja ng'ombe na wanagawa kwa watu sadaka. Kwa hivyo kidogo kuna furaha hiyo. Na katika majumba sana sisi mfano tulipokuwa wadogo tulikuwa tunafurahia vile vitafunio vile, kuna vikeki, lakini sana wenye wakipika sana mikate ya mayai mzuri kweli, unatiwa na mazabibu ule na mailiki na nani arki, alafu kuna vileja vya mchele. Sio hivi vileja sasa hivi wanapika watu vileja, lakini wanatia unga ngano wengine, wananua kama biskuti biskuti, lakini vileja hasa na vile vilikuwa vinatayarishwa na mapema kidogo, kama wiki mbili tatu, wengine wenye uwezo wanaweza hata mwezi mzima.
Kileja.
Kwa sababu kila kikikaa kinakuwa kizuri. Ndio maana ukasikia huyu mzee kileja huyu. Maana kila akikuwa mkubwa bado anavutia tu, anapendeza. Kwa sababu kileja ukikiweka, ukipika leo, ukakifunika ukakiweka, alafu baada ya mwezi ukakitoa, ala la la la, yani kinakuwa kitamu kweli kweli.
Na sasa uhifadhi wake ulikuwa uko vipi Mariam, na hakukuwa?
Kulikuwa na nani hii, mara nyingi kulikuwa na kama vigudulia vile, alafu wengine ndo wakati wetu sisi tayari kulikuwa tayari kuna sijui niite ni vikantena vile vya plastiki vizuri, ukitia mule unafunika basi inakuwa haviharibiki.
Ala, haviharibiki. Na hiyo ilikuwa inafanywa kwa sababu ya kupunguza kazi ya sikukuu au ndo uzuri wake kwamba vikae kidogo?
Vikae sikukuu hivyo vizuri, watu washtuke. Sasa mtu maanake naweza kupika leo mimi kileja leo ukala, umenifahamu?
Ala. Ndio.
Lakini kile ninachokipika mwezi uliopita ukile utajiuliza, hichi kileja gani hichi kilivyokuwa kizuri.
Tofauti inaonekana. Kwa hivyo watu wanajitayarisha mapema. Sasa kwa siku ile ile ndo watu wanafanya visheti hivi. Kuna visheti vile vidogo vidogo wanaita kokwa za tende, kuna visheti vingine zamani vilikuweko vina alama kama 8 hivi vikubwa, ndo tukipenda sisi, sijui kwa nini.
Visheti. Visheti ile ndo kwa
Nafikiri na hivi sasa naona wanaanza kupika pika vile namna ile, nimeshawahi kuona pahala. Vina alama saa 8 hivi vikubwa kidogo, basi ukila kimoja kile kwa mtoto mdogo kinamtosha.
Kwani ile si ndo kama ndo uasili wake visheti viko vile?
Sasa kuna visheti vidogo kokwa za tende wanaita.
Vile kama vya safari. Zamani vilikuwa ukitaka kusafiri unapikiwa vile.
Sasa vile vizuri. Sasa unaikiwa na kama wanaopenda kahawa au tangawizi, lakini kahawa zamani ilikuwa sana unachukua buni hii, buni inakaangwa, alafu inatwangwa, alafu inapikwa na iliki na mdalasini. Haiwatii watu mapresha. Mabuni haya siku hizi haya utasikia mtu anakunywa siku mbili tatu presha iko juu.
Ndio.
Lakini nafikiri ile buni ikiwa safi, alafu ikakaangwa, alafu ikatwangwa au ikasagishwa katika mashine, alafu ikapikwa, ile inakuwa nzuri sana. Lakini sasa ndo mambo yanabadilika sasa hivi, kila kitu kwa urahisi wake. Unanunua vikopo hivi, sio vibati, unaita nini, unachukua tu unapika, unachemsha, unatia, kuna instant ile ya pale pale. Alafu sana vile vile kukipikwa kashata. Kashata zilikuwa za kila aina. Kulikuwa na kashata za lozi, hizi zilozi zinatwangwa na inafanywa kashata zake. Kuna kashata za njugu aina mbili, zile za unga wa njugu unatwangwa au zile nzima nzima zile. Alafu kulikuwa na kashata za mayai, hizo mimi ndo nikizipenda, nikipika sana mimi mayai wakati huo, lakini hata hujani mwembamba, hata ukala ngapi na masukari ile na samli tulikuwa tunatumia ya Kismayu.
Za mayai.
Samli ya Kismayu ilikuwa inatoka huko Somalia huko, nanukia hiyo nzuri.
Somalia.
Na wengine watu nikaja nikamsikia bwana mmoja anasema ile ile kisi kama viungo vinatuma tulikuwa tunatumia ile ilikuwa nyeupe nyeupe kidogo kuchulia, anasema dawa.
Kujipakapaka kama dawa.
Mimi sijajua, nimekuja kujua hivyo tu uzimani kwamba kumbe walikuwa wakitumia vile vile kama dawa, lakini kwa nanukia sana. Sasa ile samli sasa ndio unatengeneza ile kashata za mayai, zina zile ufundi wake. Ukikosea kidogo tu huwezi kuzirejesha kama kashata za nazi. Za nazi unaweza ukapika ukazikosea ukazitia tena maji ukazipika tena.
Zile tunaita za chicha zile.
Za chicha wanaita tu.
Zinaitwa lakini ndo za nazi.
Sasa sisi tukipenda vile zitwe rangi sasa, rangi ya kijani, sijui unajua tena mambo ya watoto hata sijui vipi. Nyeupe ziko lakini na kijani. Unakimbilia zile za rangi.
Lakini hayo si alikuwa mapishi ya watu wa mjini au hata ng'ambo walikuwa na wao
Hata ng'ambo akipika hayo mapishi sikukuu mapishi ni hata ng'ambo akipika nani, kwa sababu sisi tukisoma skuli wenzetu walikuwa wanatuhadithia ni yale yale mapishi.
yanafanana? Ndio.
Sijui shamba, lakini ng'ambo walikuwa yale yale.
Yale yale.
Mkate wa mayai walikuwa akipika vileja hivi, kwa sababu mfano kama hapa skuli za ng'ambo kulikuwa na mwalimu yule Bi Maulidi, mamake marehemu, ye mwenyewe marehemu Amne, yule Amne aliyewahi kuolewa na Abdallah Mwinyi marehemu, naye yeye akisomesha skuli mapishi. Sisi huku primary tukisomeshwa na marehemu Bigae. Sasa ukija ukizungumza na watoto wa ng'ambo na ni yale yale mapishi.
Yale yale.
Kulikuwa mimi siyaona isipokuwa of course kinategemea hali ya mtu, uwezo.
Uwezo.
Sasa utakuta watu wa mjini uwezo wao wengine walikuwa mkubwa, kwa hivyo mapishi yao yalikuwa tofauti. Asubuhi wakiamka kuna tambi za nazi, kuna tambi za kukaanga zile, mimi nikiziita kama tambi za Kihindi, sijui kwa nini, maana Wahindi sana wakipika zile. Alafu kuna nani tena asubuhi kuna mikate hii ya zamani tukiita mikate ya sukuma, siku hizi kunaitwa chapati.
Chapati.
Chapati ilikuwa ile mikate ambayo wanapika Wahindi aina yake ilikuwa. Lakini siku hizi ukisema chapati inafahamika ndio hiyo mikate ya
Inafahamika. Na ile chapati kwani sisi kama tumerithi kwa wenzetu wa Tanzania bara ndo wanapenda kutumia chapati.
hata chapati. We Zanzibar, mbona Zanzibar ndio yenye mapishi hapa?
Kwamba hili jina kama chapati.
Inaweza kuwa sijui kama jina inaweza kuwa, lakini kwa mapishi hapa Zanzibar ndo kwenyewe.
Kwa nini? Maana yake hiyo kwamba mnajipendelea nyie.
Kwa sababu hapa hatujipendelee hapa.
Zanzibar ni nchi moja ambayo imekaribisha wageni kutoka nchi mbalimbali. Kuna wageni kutoka Arabuni, kutoka Wahindi, kuna Magoa, kuna hata hizi nchi za Kiarabu mbalimbali. Ndio maana Yemen, wapi Hadhramuti, wapi, ndio maana ukakuta tulikuwa tuna Komoro.
Yemen huko, Yemen nasikia, Komoro.
Sasa utakuta siku ya sikukuu mara nyingine kama una jirani Komoro anakuletea ladu za tunaita ladu za Kingazija. Au mkate ule wa Kingazija. Huku sasa utapata yani mkate wa mayai. Na Wahindi wenyewe wana mikate yao. Kuna huku mara nyingine utaletewa mkate ule, hata sijui mkate wanapika na dona sijui ile umekaa kama ngazia, lakini mzuri.
Sio mkate wa sembe huo?
Watu zamani wakipika bwana.
Sio wa sembe?
Wasembe.
Wasembe.
Lakini sijui ile sembe la zamani ilikuwa zuri au vipi? Mbona nilikuwa na nani siku hizi mimi akiniletea au watu hawajui kupika sijui.
Zamani kila kitu kizuri Bi Mariam. Kila kitu kizuri, lakini na hiyo unavyosema pia inategemea na mapishi. Inawezekana.
Na wapishi basi. Sasa tena ndo siku ya sikukuu ile unafurahia, unajua asubuhi sasa hivi tutakula tambi hapo, tutakula hichi. Na wakija wageni vile vile wanaikiwa sasa vile vitu vile ladu nini. Kwa sababu tunajua kama hapa mjini ndo sijui ng'ambo, lakini mjini utakuwa na ladu, kuna zalbia, kuna nani hii nini karabiskuti, kuna pera maziwa, tena na vitu vingine tena hizo kashata na nini na nini. Basi nawekwa tena, mtu anayekuja unampa na sharbati. Sharbati zamani ilikuwa unafanya na juisi ile ya machungwa sana, ukifanya mananasi.
Sharbati ndo juice lakini.
Ehe, sharbati ndio hiyo juisi, lakini sasa sisi zamani ukisema sharbati tunachukulia ile sharbati wanaotengeneza Wahindi ya rangi rangi ile. Hata siku zao za zile nani hii wanaita ya Huseni sijui basi wana sasa zile rangi nyekundu sijui manjano kijani zile tukiita sharbati, lakini sharbati ndio hiyo hiyo kinywaji hicho.
Na mfungo nne ile. Juice kinywaji. Bi Mariam, nataka uniambie kitu kimoja. Moja katika vitu ambavyo naviona vimeondoka na imekuwa changamoto kwa vijana wetu wanaokuwa, hasa watoto wa kike au kwa ujumla wake watoto, kwenye kusaidia kazi za nyumbani kujifunza. Vijana wetu wamekuwa wazito sasa hivi. Hebu tuhadithie, pengine umri wako gani ambao mama yetu Bi Salama binti Rubea bibi yetu alikuwa anawashirikisha kwenye mapishi na nyie ikawa ni sehemu yenu ya kujifunza. Hebu tuambie mlikuwa mnafanyaje, mlikuwa vipi?
Sisi kusema kweli tulibahatika wakati ule tunaishi pamoja. Na huku skuli sisi ilikuwa ukifika darasa la 5 tulikuwa na somo moja linaitwa domestic science.
Ndio.
Sasa hapo ndo tunaingia sasa kwa marehemu Bighai. Hapo hayo mapishi sisi tumefundishwa mpaka kupika nini hii halua, kuna halua ya kawaida na kuna halua ya papai.
Kwa nadharia,
Tunafundishwa, tunapika sasa huko kwa skuli kwa sababu maalum kuna majiko, masufuria, kuna kwanza mnaanza mwanzo mnaanza kufundishwa kufagia.
huko kwa skuli. Majiko na kuwepo.
Sasa kama kwenu mnafagia, mjafagia, lakini mnafundishwa.
Mtajifundisha.
Alafu mnafundishwa kuosha vyombo. Mnaosha sahani, vikombe, sufuria, jinsi gani uoshe ziwe safi.
Ndio.
Halafu tena ndo mnaanza kupika vitu simple kama vyepesi kama chai. Sasa chai hapo ndo unakuta sasa chai unatia iliki, mdalasini, harufu vile ndo sasa hivi wanafanya hizi za nini za utamaduni au za nini za spice nzuri. Lakini sisi tumefundishwa kwa halafu sasa ndo unaanza kufundishwa kitu kidogo kidogo. Huu uji wa mapande, mtu akiumwa mnapika huu zaidi, huu uji wa nani hii, halafu mnaanza sasa vitu vya kutwanga. Hii hapa kuna nani hii nini ile, hata hizi nini pepeta tumefundishwa kuzifanya pepeta. Mimi pepeta najua kuzifanya.
Pepeta.
Umenifahamu?
Kutokana na mpunga zile.
Ehe, lakini mpunga ndo kwanza mbichi. Ukiusaga hivi unabonyea wenyewe ule. Alafu na hizi ladu hizi mbalimbali tumefundishwa za Kihindi, za hizi mfano nini ile chila tena hapo tena mikate ya kumimina, huku siku hizi wanaita mkate wa mchele sijui. Yaani sisi tumefundishwa mpaka tumefundishwa kupika nini ile nani mbali vipopoo, kuna mhogo ule unarowekwa Alafu nini?
Makopa. Makopa.
Ndio makopa, tumefundishwa makopa.
Mjini pia makopa alikuwa wanakula watu.
Wanakila mjini. Wakila na mjini makopa. Alafu na ugali lakini wa muhogo.
Lakini hiyo si sikukuu hiyo.
Si sikukuu. Hiyo si sikukuu. Sasa hivi vyakula unavyofundishwa huku ndo unavipika sikukuu. Sasa biriani tumefundishwa. Siku ya sikukuu ndo biriani tunapika. Pilau tunapika. Mimi nilikuwa nyumbani kwetu sasa, baadaye nikawa ndo bingwa kupika biriani, wakinitania huyo tena kama golo. Wote wanakwenda kutoa mikono huko, mshakuwa mtu mzima mimi tena, kwa sababu kwetu sisi zamani ukishakuwa huwezi kutoka nje ovyo ovyo. Ukishabaligh basi unakaa ndani, kutoka kuwe na sababu. Alafu hata hizo sikukuu sio kama watoto kama hivi sasa. Hivi sasa hivi saa 3 ndo wanaanza kutoka watoto wadogo. Sisi zamani saa 10 sisi tuko kwenye kiwanja. Sasa ajabu tulikuwa hatulioni jua. Tunakwenda pale, kulikuwa na kuna pembea, mhindi mmoja alikuwa na pembea ile ya kuzunguka ile, tunapanda, tunazunguka, tunakwenda, kulikuwa tuna michezo ya zarina, tunazunguka, tunakula bajia hizo na batata. Sisi ilikuwa mara nyingine ilikuwa bajia na batata na ukwaju au tena urojo kama huu wa kawaida. Basi tunakwenda, ikifika tu 12 unaangalia, utaona mtu mmoja mmoja mtoto anatoka Ukimkuta mtu mzima kwa muuliza saa ngapi?
nyumbani.
12. Pole pole unarudi nyumbani. Ili nyumbani honi inalia, kwa sababu honi ndio ishara ya kukuchwa jua. Sasa honi lazima inalia.
Hii ya saa 12:30 hii, Ndio.
Inalia hapa na ng'ambo vile vile. Uwe ushafika nyumbani, ushafika juu. Kwa hivyo wewe cheza cheza yako wewe tazunguka, una saa zako mbili zile uzitumie vizuri. Usiku wanakwenda watu wazima Mnazi Mmoja, watoto wadogo hawendi. Lakini sasa hivi
Unaona utofauti.
Alalalala. Mimi nachungulia hapo nashangaa saa 3 vitoto vidogo vinabururwa vya miaka 3 5, jamani.
Ndio,
Watalala saa ngapi hawa?
Mtihani. Na wakati mwingine wanakwenda na watoto wadogo wenzao sasa, si kwa maangalau wanakwenda na mama yake na baba yake. Tuweke nukta kwa sababu hapo naona unakuja kwenye utamu mwingine, lakini tumwambie tu mtazamaji kwamba aendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu kutoka hapa Tausi, na kama ambavyo nimekuambieni awali, tunaye hapa mama yetu, bibi yetu Bi Mariam Hamdani ambaye anatupitisha kidogo katika kuelekea sikukuu, lakini pia na sikukuu yake. Baada ya mapishi yale mmeshapika, ile asubuhi yake utaratibu wenu wa kula ulikuwa uko vipi?
Kama kawaida, maanake kwanza kitu kimoja ni kwamba sisi usiku ndo tunangoja. Vipi sasa kama mwezi wa kuandama ule unaongojea mwezi, lakini kama hivi nani unajua kwamba kesho siku, lakini unangojea nani hii nini haya mizinga.
Ya mfungo tatu.
Sasa mizinga unajua mambo ya kitoto. Ukipigwa mmoja mpaka imalizike yote mizinga 21. Halafu asubuhi na mapema beni ngoma zile nyingine sisi tukiita kichin kancha kichin, wanakuja wanavaa maguo wanacheza cheza kancha kancha.
Wale wanaopiga kama kuja kutaka mkono wa Idi.
Yani nchi nzima inastawi, yani huyu huku huku, ile kuangalia tu ile peke yake basi raha.
Unapata faraja ya kufurahisha.
Ile peke yake raha. Lakini siku hizi yale yamekosekana. Si kama hawapigi wala mmoja mmoja.
Mara moja moja, mara moja moja.
Lakini sio kama ile ilikuwa ni kawaida maana yake, na alafu na wewe mwenyewe una furaha, unaweka pesa maalum kumrushia pale. Hiyo hiyo pesa mbili, lakini 2 na 2 na 4 atahamaki atapata shilingi 1000, shilingi 1. Maana zamani ndo kulikuwa na kuna senti 3 na kwa pesa moja. Alafu kuna pesa 2 ya duara ndogo, alafu pesa 4 ya duara kubwa, alafu kuna nusu shilingi, kuna shilingi. Tena hiyo shilingi hiyo unaweza kununua nyama kilo 1 ya nyama, ukapata vitunguu, ukapata batata, ukapata vitu vyote vya mchuzi, ukapata humo Shilingi 1.
Kwa shilingi 1. Zama za Neema al-Maula hizo zinaitwa.
Zamani, zama zetu sisi tulikuwa wadogo. Tena na matunda kila aina. Mwaka mzima mimi sikumbuki ile siku moja nilikuwa sikula tunda, sikumbuki.
Zamani.
Lazima kama kufa utakula tunda.
Utakula.
Maana kama hukula nyumbani basi nje unaweza ukapita kukuta wenye maduka, nyote watoto njoni njoni njoni, hataki vitu vioze.
Njooni basi tena ndizi, huyu mmoja akapata pukusa, huyu kapata machungwa, huyu. Zamani kulikuwa na ukarimu.
Sasa hisi ile na kioza imetokea wapi? Kama alikuwa
Kuna wengine walikuwa kama kawaida binadamu. Binadamu wanaweza kuwa wengi wazuri, lakini akatokea mmoja mkorofi.
mmoja.
Umenifahamu? Akatokea mmoja mkorofi, hataki kupunguza, ana hiari kioze.
Kioza. Ndio
Ndio ikawa akapewa jina na kioze huyo.
kioza.
Lakini wengi kusema kweli ilikuwa tunapita pale. Mimi nakumbuka tulikuwa na jirani yetu mmoja alikuwa anafanya biashara machungwa, anapeleka Mombasa. Basi mara nyingine huja kagonga mlango. Bibi anamuita mama yetu, waambie watoto waje na vikapu. Basi hayo machungwa yatajazwa mpaka majirani sisi tunawapa. Tunafanya juisi tunakunywa. Kulikuwa watu wakarimu.
Watu wakarimu. Kwa hiyo kwenye kula mlikuwa mnachanganyika wanawake na wanaume kwenye familia au labda na pamoja?
Mnakula pamoja. Tunakula pamoja kwa sababu na sisi baba yetu alikufa sisi wadogo, kwa hivyo tulikuwa tuli sana na nani, tulikuwa sisi wenyewe kwa wenyewe tu. Na marehemu kaka yetu yeye alikuwa mkubwa, alikuwa hana interest ya kukaa na wanawake.
Ndio.
Lakini yule kaka yetu mwingine yule alikuwa anakula na sisi. Tunakula pamoja, tena hapo kuna keki, kuna nini, kuna nini, lakini mnafundishwa. Sio tena unakuta chakula pap, wewe unavamia chote unakula wewe. Ujue kwamba mimi na wenzangu. Kwa hivyo kama nakula kipande changu kimoja au viwili, na wenzangu wapate viwili vile vile.
Wapate.
Bila kugaiwa hivi.
Ndio.
Umenifahamu? La, kama ni hivyo. Lakini siku hizi unaweza wewe siku ya sikukuu, mimi nilishangaa siku hiyo maana niliweka sahani kubwa vitu nikaweka pale, nikajua watakula kama zamani, watakula saizi yao, wengine wataacha. Naingia ndani kwenda kuchukua nani hii soda, kurudi hamna kitu. Yaani sasa washavitia na mfuko.
Wamevitia ndani ya mfuko.
Mimi ndawa hivi hivi sasa kusema nikawapa na nini, nikanyamaza kimya. Kuja kuhadithia, Bi Mariam kumbe hujui. Siku hizi ndio style hiyo. Unamwekea mtu vitu, weke vitu vya watu 10 pale.
Watavipiga vyote.
Vyote anavitia na mfuko. Sio anakula awali.
Kwenye asubuhi mkimaliza kula ndio inakuja mambo ya mkono wa Idi.
Nyumbani kushakula tu, umeshakula ushiba, utakiwe tena uende nje tena ukaanza nani kuwa mroho. Ukikaribishwa unataka kula utakula.
Lakini mkono wa Idi ilikuwa vipi hiyo?
Ilikuwa sasa kama sisi kwetu sisi na wengi unaambiwa usiende nyumba usiijua.
Ndio.
Umenifahamu? Unakwenda tu kwa jamaa, najua mi hapa na dada yetu binafsi anakaa Malindi, mnakwenda kule. Sijui umenifahamu. Tuna shangazi yetu yuko pale Mkunazini, Mwana Fatuma, mnakwenda.
Nakwenda
Sijui umenifahamu. Kuna mjomba yuko hapa, basi hao hao jamaa tu.
kwa jamaa.
Ukimaliza unarudi. Ulichokipata ndio hicho hicho. Siku hizi tofauti. Siku hizi watoto wanakwenda majumba yote. Unaowajua usiowajua. Hata mimi hapa nasema watu wananiambia usiwaekee pesa, nahisi vibaya. Sijui umefahamu. Kwa hivyo mimi navunja kabisa pesa shilingi elfu elfu na 500 500. Wanaokuja wanajali wanagaia.
Hicho ulichokisema Mariam kinanikumbusha jana, nadhani jana ama juzi nilikuwa na huyu mkurugenzi naona wanawake na watoto Bisiti yule, akawa anazungumzia kitu kama hicho, anasema kwamba zamani kwenye mkono wa Idi manake mnakwenda kusalimia familia mnazozijua, sio kwamba nyumba yote unaingia, au watu wanatoka shamba huko, watoto hao wanatoka ng'ambo, mtu anatoka huko.
Basi na unakatazwa kwamba mfano una shoga yako mnacheza pamoja pale, twende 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 marehemu, twende, nakwenda kwa nani bibi yangu kwenda kutoa mkono, huna ruhusa ya kwenda. Kabisa, mwacha aende mwenyewe, usiende ukajipeleka pale nawe.
Na mafunzo yake hasa ilikuwa inakusudiwa vipi hapo? Na siku ile siku ya furaha inaitwa, unaweza ukaenda nyumba yoyote ukapata riziki.
Mafunzo yake mtoto asiwe mroho, akawa tena ana tamaa kila pahala aende tu akaombe, sijui umenifahamu.
Ndio.
Sasa ile akinai kile alichokuwa nacho, iwe kidogo ikiwe, lakini ndo hicho, kwa sababu na nyumbani tukiongezewa pesa sio kama ndo zile zile tu. Kama kidogo mnaongezewa za kwenda mnazi mmoja.
Kwani mkienda mkono wa Idi lazima upewe pesa?
Mara nyingi unapewa pesa, mara nyingi japo pesa 2, japo pesa 4, nusu shilingi, lakini mara nyingi family moja moja tu katika relatives ambao wao watakupa nani hii nini keki au nini, lakini wengine watakupa vileja, keki na pesa japo ndogo.
Unapewa pesa. Keki nao au hivyo vileja au na pesa.
Kama sadaka kwa mtoto.
Wanajua kwamba watoto wanapenda pesa, kwa sababu zile pesa nao ukiwa nazo ukizikusanya, sasa unatamani. Zamani, kwa sababu kwa hali zetu sio kama sasa, ilikuwa siku ya sikukuu ndo siku unanunua vitu sasa vya kuchezea vya mwaka mzima. Natamani mimi mdoli fulani nimemwona na fulani wale tajiri, leo mimi sina pesa zangu nazikusanya na mimi nikanunue. Natamani hichi nikanunue. Family chache zilizokuwa zinaweza kuwanunulia watoto wao mara kwa mara vitu, sio kama sasa.
Sawa sawa.
Sasa mtoto anakuwa kwa mwaka mzima ananunuliwa vifaa vitu sijui mara ngapi. Kwa hivyo ndio maana mara nyingine pengine ndio mara nyingine wanakuwa wakaidi na maroho, wanataka tu wapate tu wapate tu. Lakini sisi tulikuwa tuna nguo zetu, unakatiwa za sikukuu nne, sikukuu ile mnakaa mnavaa, mnangojea siku za mfungo tatu, mnakatiwa nyingine nne nzuri, mnavaa, mnangojea maulidi.
Ndio.
Sasa maulidi mnakatiwa sasa tena ndo mpaka mwakani.
Haya, mfungo 6 mpaka mwakani.
Sasa hivi watu wanajiweza zaidi, na zamani walikuwa kwa wengine wakiwakatia watoto wao mara kwa mara. Kwa hivyo ilikuwa
Zaidi ya 4 manake kwamba wapo wenyewe.
mwaka mzima anatamani nguo anamkatia mwanae anamshonea. Kwa hivyo alikuwa sio kama wengine sasa, nangojea sikukuu. Maana siku ya sikukuu ndio unataka nguo iliyokuwa nzuri ya siku ya mwanzo ile uvae asubuhi na ya kuvaa jioni mbali.
Ndio, ndio.
Alafu tena ndio unakaa siku nne zile, kila siku ubadilishe nguo. Wasiokuwa na uwezo anakata mbili, anavaa leo moja, kesho anavaa nyingine, ile alivaa siku ya mosi anavaa siku ya tatu na nne, inakuwa hivyo.
Kwa mjini maeneo labda ya kwenda kwa watoto kufurahi kama hivyo kiwanjani ilikuwa wapi na wapi?
Zamani hasa sio mjini tu, mpaka mashamba ilikuwa Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja hapo. Zama na dahari kumbe pale.
Mnazi Mmoja. Zama na dahari pale, mi nakumbuka niko mdogo, kuna siku tuna wamekuja kutoka shamba, wamekuja na gari, wana kodi gari huko. Sasa pale wanaposhuka tunanongeza wamekuja kutoka shamba hawa. Wanaingia wenyewe wanazunguka zunguka shanarudi.
Na unaona utofauti kwamba hii shamba hii.
Unajua kwa sababu vile walivyovaa, wengine wameshuka na mabuibui, wengine kanga tupu na ni kanzu na kanga wamejitanda.
Na zile gari pia walizokuwa wamepanda zile za
Matwana yale. Haya matwana sijui wanahitaji siku hizi nani, mbavu za mbwa.
zile mbavu za mbwa. Zile.
Umenifahamu? Basi unajua hata wametoka shamba wenyewe na vikoba vyao, na unaona vile staili, unamjua huyu katoka
Shamba. Lakini unaona wamependeza, staha, heshima.
sana sana na heshima. Watu wa shamba zamani mbona walikuwa na heshima sana sana. Maanake zamani ukisema mtu, sisi tulikuwa, mimi nacheka naambia mshamba nini, lakini mshamba ndo alikuwa ana heshima kupindukia.
Ndio.
Watoto wake ame discipline vizuri sana.
Ndio.
Watoto wa shamba walikuwa mahodari kwa heshima na adabu. Siku hizi utalii huu sasa, na wao wamekuwa staarabu, wengine wanakwenda mabichi, wanakwenda wapi, wamebadilika.
Kubadilika.
Lakini zamani sasa hapo Mnazi Mmoja sasa tena ndo ile Mnazi Mmoja ndo tunakwenda, lakini ndo baadaye usiku nini hatujui, sisi tuko nyumbani.
Kwani wazee walikuwa hawatoki na watoto wao kwenda kwenye hivyo viwanja?
Jioni hapana, jioni mtoto mkubwa ndo anafuatana na watoto wenziwe. Na zamani kulikuwa salama, kuna hii mambo mtoto kuibiwa, hamna hiyo.
Salama, kubakwa, ni mambo hayo hamna.
Wewe unafikiri zamani ingalikuwa na bakwa? Sisi ilikuwa skuli ikifungwa tunakwenda Chwaka.
Na watoto wenzao chwaka
Kule Chwaka umejifundisha basi, wajukuu njoni, anatufungia kamba na ile nazi zile ndio wanaita nini yale makoro manini yale. Sasa tunaogelea.
ili usizame.
Mpaka baadaye unaweza tena ndo analitoa pale. Mara unaingia unazama mara moja mbili, baadaye mimi nikawa nimekuwa muogeleaji mzuri. Alafu na kuroho vile unafundishwa, unapeleka huku kule kwenda huku mpaka unajua ile kubalance. Sasa unafikiri watu wa leo tungaliharibika sote hapo hapo wadogo, lakini maskini wajukuu mmekuja. Na watu wa zamani walikuwa na imani.
Kwa hiyo hapo unaona unapata kwamba wale watu wazima kwamba nao sasa hivi walivyobadilika, wao ndio wanatoka na watoto wakati.
Unashangaa ukija kusikia hadithi do, alafu unakuja mpaka watu wanakwenda msikitini wanajifanya mashehe, wengine wa maustadhi manini wanaharibu watoto, huwezi kuamini. Sasa sijui maisha, lakini Mungu atatusaidia inshallah. Kwa sababu sikukuu ya sasa siku hizi ni watoto ni kuingia majumba ya watu, watoto wajua.
Mimi nimewasikia jamaa usiwape pesa, lakini nahisi vibaya. Washakuja maskini, na alafu wengine kwa hali yao ukitazama, huyu lazima nimpe.
Bi Mariam, tumalizie kwa kutoa wito wako na maneno yako na saha zako katika kipindi cha sikukuu hiki, na kwa sababu kumekuwa kunaibuka mambo mengi sasa hivi hasa ya hatari hatari, ungependa kuiambia vipi jamii?
Mimi nadhani wazee, wazazi hasa hasa wazazi, sisi tunalaumu sana hawa watu wabaya na watoto, lakini na wazazi nayo tuchukue hadhari, kwani sisi tulikuwa vipi?
Watoto.
Sijui umefahamu, mtu kama kaharibika kaharibika mkubwa, ushakuwa mkubwa mwenyewe, sijui umenifahamu.
Ndio.
Lakini utotoni tulikuwa na hadhari, kwa sababu wazee wetu hapana ruhusa, usifanye hivi, usifanye hivi, huna ruhusa kukaa mpaka saa ngapi.
Nalelewa.
Sasa wewe unamwachia mwanao mdogo wa miaka 4 5 anakwenda au anafuatana naye humjui, au pengine ni mtoto tu mwenziwe, yeye anaweza kwenda kule anacheza yake akamwachia huyu na yake.
Au unampa mtoto wa miaka 13, 14, ndugu zake watatu, wanne, watano usiku.
Sasa hiyo alafu usiku maana siku hizi nani atakwenda jioni pahali? Hakubali. Sisi na jua lake hatukulihisi jua. Sijui umenifahamu, maana sasa hivi ndio tunafikiria do.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunakwenda saa 10 tunahakikisha mbio mbio, maana tusichelewe yale masaa yetu.
Ndio nakumbuka na mimi juu juu.
Sasa wakati ule kufikiri we 10 mpaka 12, kwa sababu ile nusu saa ile inabidi wewe uko njiani unakimbilia nyumbani, ili honi ikifikia ushafika kwenu juu. Sijui umenifahamu. Kwa hivyo tuna masaa mawili, tuna haya masaa mawili, wewe unatoka nyumbani saa 10 kasurobo kama unaruhusiwa.
Ndio.
Wake tuwai ile saa 10 watu utakuta tena watoto wadogo wadogo wachache mpaka wanajaa, mpaka kunajaa pale.
Iko kote kule.
Tunakwenda kwenye pembea tunacheza, tuna nani kula rojo, tunanunua sasa hivi vitu vya kuchezea toys hizi.
Vitoizi wanaita vitoizi.
Basi unawahi masaa yako mawili unarudi. Lakini sasa hivi saa 3 walikuwa wanakaa mpaka 6 sijui 7, lakini serikali imefanya uzuri. Mimi nasema na wazazi, jamani, tuwe na hadhari. Kuna wakati fulani marehemu Karume alitoa agizo hapa, watoto walikuwa hawana ruhusa kuonekana zaidi ya saa 1 sio saa ngapi nje. Na mbona watu waliishi vizuri. Lakini sasa tunawaachia watoto, nenda. Nenda. Sasa alafu tunalaumu. Basi tunalaumu serikali ifanye nini?
Nailaumu serikali wakati wewe mwenyewe unamwachia mtoto wako.
Serikali hata hao mapolisi waliokuweko wangapi wa kulinda nyumba ngapi zilizokuweko, watoto wangapi? Duru ngapi, maficho mangapi ya kuweza watoto kujificha?
Na hiyo unaosema manake wewe watoto wale wanatoka nyumbani kwako, unawaona na unawapa pesa na ruhusa, halafu unakuja kulaumu kwa kweli.
Alafu unaona ndapata kupumzika. Unapumzika nini? Madam umeamua kuzaa, ulee inavyostahiki.
Tayeb. Hebu hiyo irejee tena.
Madamu umeamua kuzaa, basi hakikisha kwamba unalea vizuri. Usitarajie tu kwamba watu watakusaidia. Huu wakati ule wa kukaa jamii inasaidiana kulea watoto umeshapitwa na wakati, kwa sababu sisi wenyewe tulianza kuwalaumu majirani, kwani unamkataza mwanangu, kwani hivi hivyo? Kila mmoja kakaa na lake. Kwa hivyo kama tushakubaliana kila mmoja na lake, umlinde ule mtoto kabisa kabisa kabisa.
Jukumu lako kwa asilimia kubwa. Ndio tamati, mtazamaji wa Tausi, kipindi chetu hiki cha Nyakati, na kama ambavyo nimekuambia awali, leo tumekuja kumtembelea hapa bibi yetu, mama yetu Bi Mariam Hamdani, na tumezungumza kwa upana wake kwa kiasi kwenye swala la sikukuu, kuelekea sikukuu, lakini pia kabla ya sikukuu, lakini pia na vile ambavyo zama zao walikuwa wakisherehekea sikukuu, na akatoa wito kuhusiana na sasa na dunia ambayo imebadilika, mazingira yalivyobadilika. Kwa hiyo na wazee na sisi tubadilike, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamlaumu mtu, ukailaumu jamii, ukawalaumu watu wabaya, au ukailaumu serikali, kumbe na wewe chanzo, na wewe mwenyewe unahusika. Manake mtoto wako saa 2 za usiku ndio anatoka nyumbani na ndugu zake, halafu akichelewa kurudi unaanza kuwa roho juu, hajarudi mpaka sasa hivi, hajarudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatuzungumzi hii kama tunapiga soga tu au tunapoteza muda, hapana, ni kwa sababu ya kupata mafunzo ambayo wazee wetu hawa dunia yao ambao waliishi Ikawa mpaka sasa inaitwa wazee vya kale ni dhahabu, ni kwa sababu ya mambo madogo madogo kama hayo ambayo ameyazungumza Bi Mariam. Bi Mariam, mimi nikushukuru sana na nimefurahi sana leo tumeweza kupata kubadilishana mawazo na kujifunza kutoka kwako.
Asante. Asante sana.
Na hii kile cheo chako kilichoteuliwa hivi juzi juzi ushakianzia kazi?
Karibu chanzo.
Karibu utakianza. Basi inaweza ikawa ni sehemu nayo ya vipindi vyako vya taaluma vya yule wenyekiti wa bodi ile
Wa kamati maalum ile tutaanza kufanya mambo ambayo ya kusaidia kuhifadhi utamaduni wetu.
kamati. Tayib. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo pia utakuja kuyapata kupitia hapa hapa Tausi. Hii nafasi yake hiyo na wajumbe wake na wenzake watakuja Tausi kwa ajili ya kufanya vipindi ambavyo vitakuwa vikitoa elimu kwa jamii kuhusiana na mambo yetu, mila, tamaduni zetu.
Sawa sawa kabisa.
Nikushukuru sana we mtazamaji, lakini kama nilivyokuambia awali kwamba ushauri wako, maoni yako ni muhimu kweli kweli. Sisi wewe unayotutazama na kutufuatilia, basi tunakuthamini sana na tunakupenda sana na tunaamini mchango wako unaweza ukasaidia katika kulipeleka mbele gurudumu letu hili la maendeleo katika nchi yetu hii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, tunajua nyuma kamera yupo ndugu yetu Abdillahi Saidi Manga. Yeye ndio mambo yote haya unayoyaona na uzuri wake wote, yeye ndio ambaye amesababisha. Niwatakie kila la kheri na tuwatakie pia mapumziko mema na Idi njema.